Sasa mimi kuna kitu nimekaa nikawaza hata nikiwa ofisini. Nimekaa ofisini kule nikawaza nikawazua. Wewe unaonaje tungepata mfanyakazi labda huku ndani?
Hicho kitu nilikuwa nakifikiria hata mimi ulipoondoka.
Okay.
Baada ya kuingia huko kwenye korido nilipoangalia, nikaona hapa pana uhitaji wa mfanyakazi, na sisi tukianza pilika pilika zetu za ofisini hapa na nini, sio vizuri nyumba kama hii ibaki yenyewe tu, ujue humu ndani. Kwa hiyo nadhani kama tukipata mfanyakazi na itakuwa ni kitu cha maana sana.
Basi okay, sawa. Ina maana nikuulize swali, si ndio?
Yeah.
Ina maana hauna dalili yoyote au mpango wote wa kuweza kuwasiliana na mtu hapa na pale, labda tupate hata mfanyakazi anayejielewa, anayejitambua, kwa sababu yule wa kule nyumba ile kule, yule mfanyakazi naye nikimwangalia mienendo yake, ndugu yangu ni msichana ambaye tayari ameshakuwa mjanja mjanja, vinguo anavyovaa ni vifupi, alafu anaishi na ndugu yangu wa chuo. Nilihisi kama wanaweza wakajazana mimba kule ndani, mimba zinaweza zikatokea zisizo na sababu, na unajua mwanamke akishaanza kukutegatega mapaja nje bana, mwisho wa siku inaweza ikawa matatizo. Na wazo
Yeah.
lenyewe ni kwamba tafuta msichana ambaye anajielewa, anajitambua, anajiheshimu, anajithamini, hata akiwa mshamba mshamba hivi, lakini sio mshamba sana akaja akachoma nyumba bana.
Ngoja kuna rafiki yangu,
Ndio.
je, nitajaribu kuongea naye kwa sababu sio kwao, sio mbali, ni hapa hapa mjini.
Sasa okay.
Kwa nadhani
Mimi nadhani mimi mambo yangu napenda kufanya kizungu, sio mambo ya kusubiri. Tunafanya yaishe, tuwaze mambo mengine ya umuhimu na ya msingi. Sawa? Fanya kuongea naye sasa hivi kama itawezekana. Nikiwa nimeenda kuoga na kubadilisha hizi nguo basi.
Okay.
Hebu ongea naye. Alafu tujue mwisho mwafaka ni nini, kama anaweza kuja hata leo leo. Itakuwa safi sana.
Basi ngoja mimi niongee naye ili nafikiri atanipa mrejesho mwenyewe, alafu na mimi nitakuelekeza kwa sababu ni sio mbali.
Sawa. Yeah.
Ni kitendo tu cha kumtumia nauli, yani kama tutafika mwafaka, kumtumia nauli nafika tu mara moja.
Yeah, okay. Hiyo sio tatizo.
Yeah.
Kikubwa ni yeye aje. Ili mradi umuulize maswali, ni msichana anayejielewa, anayejitambua. Asije nikakuta ni mfano wa yule msichana alikuwa anafanya kazi nyumba ile kule.
Yeah.
Alikuwa ni kituko sana. Msichana ambaye acha tuache tu kuelezea. Ila fanya kwanza kazi kwenye hilo, alafu tuone linafika wapi.
Yeah.
Sawa?
Basi poa.
Okay, sawa.
Ngoja basi wewe si unaendelea na harakati zako hapo.
Yeah.
Basi ngoja mimi basi nirekebishe mazingira.
Sawa basi. Haya.
Unajua afu kule nishaweka mambo sawa, mazingira ya lunch nini.
Okay, sawa.
Kwa kimaliza.
Unajua kupika ndugu yangu.
Usifikiri kwamba nini ujue chuo tu wenyewe kwa lazima.
Au umechoma choma tu.
Sasa ndio hivyo inabidi tufose.
Okay, poa. Tutaona.
Baridi.
Poa poa.
Karibu.
Nimezipata dokta.
Ndio yote haya?
Ndio, nimekusanya yote.
Unajua daktari, mimi nahisi kuna kitu mnanificha umu ofisini. Mnanificha nini? Mnanificha nini?
Hamna chochote daktari.
Sasa nakupa kazi ya kumchunguza yule Dr. Ima, kwa maana yeye ndo ninamwona amezembea sana kazini. Sawa?
Sawa.
Kwa maana ninamwona yupo mzembe sana kazini.
Sawa dokta.
Sawa, kuwa makini. Sawa?
Sawa dokta.
Ah, sawa, nenda.
Ehe, wifi. Na ubuyu shoga yangu. Hatari.
Ubuyu gani wifi yangu?
Si kuhusu ule mpango. Umesahau?
Mpango upi huo wifi yangu?
Kuhusu ule mpango ule kijana. Wifi. Nimemuita yule kijana. Nimeona mambo yenyewe kuchelewa.
Mhm.
Nikaamua kumuita. Yaani nilichokiona sicho nilichokitegemea wifi yangu.
Kipi iko wifi yangu nikijue?
Usiniambie. Yaani yule kijana sio nilomzoea kabisa. Yaani wifi amebadilika. Eh? Hey, yaani sio yule nilomtegemea kumuona. Mpaka nikaa najiuliza muonekano huu kwa kazi ile sio kweli. Yaani amekuja amebadilika. Unajua amebadilika. Yaani utasema sijui anafanya kazi wapi. Kila nikitafakari usalama taifa, sijui mfanya kazi wa benki. Yaani sipati picha yangu ungekuwepo. Yaani kabadilika. Yaani hata kama wewe ungekuwa mwanao, ha, usingechomoa wifi yangu. Yaani kapendeza, unajua kupendeza? Hatari. Yaani usingechomoa. Yaani kapendeza. Hatari.
Mambo hayo mazito. Kwa sasa wifi yangu umeamuaje baada ya kumuona muonekano huyo mwanamume? Umemwonaje muonekano wake?
Muonekano wake mzuri. Yaani sio kama yule mwanzoni kwa namuona yani afu yani sasa hivi kabadilika wifi.
Umeamua lipi?
Mpaka nikamwita mwanangu, nikamwambia Lipa, nataka tuongee mimi na Chimba mara moja. Nikamsihi mwanangu. Huyu kijana ndio tulikuwa tunamjua. Lakini sasa hivi amebadilika sana. Na kama unajua dunia watu hawaeleweki. Kabla kuingia kwenye mahusiano, tumchunguze kwanza. Tujue maisha yake, tujue nini anafanya. Hilo ndo la kwanza kabla ya yote. Basi Lipa akawa na shida. Tukaja, tukakaa, tukaendelea kuzungumza naye.
Nikazungumza zungumza naye, nikamwambia haya. Lakini baada ya kuzungumza naye sioni kama sahihi kumwachia kabisa uhuru moja kwa moja. Si unajua mtoto bado mdogo. Na yule kashaanza kujipata maisha yake yanavyoonekana. Japokuwa sijajua kazi gani anafanya, lakini kimuonekano tu ukimwangalia, yani yuko tofauti.
Mwakeye. Mwakeye.
Wewe nani? Hata hodi hakuna, hata kusalimia hakuna. Wewe ni nani wewe?
Mwakeye.
Dada. Dada. Wewe ni nani wewe? Sikuelewi. Wewe ni nani?
Mwakeye.
Wewe ni nani? Hakuna hodi, upigi hodi. Hakuna salamu, unashangaa shangaa, unashangaa nini?
Mwakeye.
Ongea Kiswahili, sikuelewi wewe ni nani na upo na nani na umeingiaje hapa? Mbona hakuna hodi wala salamu?
Mwakeye.
Sikuelewi. Niambie wewe ni nani? Upo na nani? Eh?
Kwani haunielewa?
Sikuelewi, wewe ni nani? Ah, mimi sielewi kitu unachokiongea. Wewe ni nani? Umetoka wapi?
Haunielewa?
Hapana, sikuelewi.
Haunielewa kabisa? Haunielewa kabisa ichukua amani handiga amani.
Ongea Kiswahili. Wewe ni nani?
Haunielewa.
Upo na nani?
Mwakeye.
Umefika fikaje hapa?
Mwakeye. Haunielewa?
Wewe msichana.
Haunielewa?
Huwezi kuongea Kiswahili?
Jana ni ndarusha kwa kweli. Ah ah. Oh, eh. Ndarusha.
Kuna mtu upo naye? Wewe dada. Msichana. Wewe ni nani? Hata salamu hakuna. Unaniambia Mwakeye, Mwakeye ndo kinini kimwakeye?
Ndarushe.
Eh?
Ndarushe, ndarushe.
Ndarushe ndio nini? Mbona uongei kitu kikaeleweka? Mimi sielewi hicho unachokiongea.
Wewe hana kwenda ndarushe.
Eh. Eh? Wewe. Upo na nani?
Hana kuelewa.
Eh?
Hana kuelewa.
Huwezi kusema jina lako? Huwezi kusema umefikaje hapa? Upo na nani?
Yeye hana kusalimia, haunjibu. Hana kubaza, haunjibu. Hafoka na kujibu wewe kwa ombaza. Jana kwa kwa chosikie chukua ugamba wewe. Sanda kuelewa.
Habari?
Salama kwema.
Kwema, vipi hali?
Salama, karibu.
Asante. Samahani.
Ndio.
Nimemkuta Dr. Farashu.
Samahani, ulikuwa na shida naye gani?
Ni shida tu za kwetu binafsi tu mimi na yeye.
Na ndio umemkuta.
Eh. Okay.
Nenda chumba namba 2 kutokea hapa, fika pale gonga, nadhani utamkuta.
Asante.
Haya.
Karibu.
Asante.
Kibira.
Farasho.
Karibu sana.
Asante.
Karibu. Nikajua utapotea.
Hapana. Naanzaje kupotea na hali ya kuwa umenitumia location?
Karibu.
Asante.
Unaendeleaje?
Mimi nashukuru Mungu unaendelea vizuri. Hofu kwako.
Nyumbani wote wazima?
Wako poa. Nikupe hongera. Maana ofisi ni nzuri, inapendeza, inavutia. Na ukiangalia ofisi na umri uliokuwa nao ni vitu viwili tofauti.
Asante sana Kibira.
Yeah.
Zote ni jitihada.
Ni kweli. Unanipa hata hamasa ya kurudi pale tulipoishia.
Kibira,
Yeah.
unataka useme nini? Hebu acha hizo mambo.
Ni kweli.
Sawa, hebu tuachane na hayo kwanza.
Yeah.
Vipi mambo yako yanaendeleaje?
Mimi nashukuru Mungu na kwa sasa nimebahatika kuhamia mjini na muda si mrefu nitakwenda kuanza kazi.
Sawa sawa. Hilo ni jambo zuri pia.
Yeah.
Yeah.
Na
Ni mafanikio. Right?
yeah, ni kweli.
Wewe wifi, ina maana wewe umempenda huyo kijana kutokana na muonekano wake? Kwa hiyo nataka kumaanisha kwamba na wewe tayari huyo mvulana tayari ushampenda awe mkwe wako humo ndani, si ndio?
Mbona unafika mbali hivi? Hamna bana. Yaani sio kama nimempenda awe naye au jambo nimepitisha. Hapana. Ila tu yani nimependa tu jinsi alivyo, yani kakaa vizuri, yuko smart, yani japokuwa mazingira yake sijayajua.
Inabidi mimi na wewe tufanye mpango wa kumchunguza huyo kijana, kisha tukijua mwelekeo wake, kazi zake, mwondoko wake. Kwa sasa ninachokiomba mimi, tumuozeshe aondoke. Hata kama akienda masomoni anajua nyumbani nimemwacha mume wangu. Kwa hiyo atakuwa anasoma kwa amani na kwa upendo. Ushauri wangu ndio huo. Mshirikishe na kaka ili jambo alijue.
Ningeona nimshauri baba yake aende field huko huko aliposomea nje. Yaani hapa siwepo kabisa. Yaani huyo kijana amsikii kwenye bomba.
Sijui umenielewa wifi?
Sawa wifi yangu, mimi nimekuelewa.
Yaani bora aende huko. Kama kuwasiliana, wasiliane tu kwenye simu. Lakini tofauti na hapa. Hapa huwezi ukamzuia. Sana sana utajidanganya tu. Tunajua mtoto wa kike hapa. Ila nitazungumza naye nione ana mpango gani juu ya mwanaye. Kisha tutakuja kuongea. Lakini swala la kuolewa sasa hivi bado sana.
Sawa wifi yangu, mimi nimekuelewa, wala hamna shida. Tufanye zote taratibu ya kufuatilia kwanza.